Hali ilikuwa ya wasiwasi kidogo mjini Goma na Kongo nzima muda mchache kabla kipenga cha mwisho kupulizwa katika mechi ya mchujo dhidi ya Jamaica usiku wa kuamkia leo. Ila mara tu baada ya mwamuzi kuifikisha mwisho mechi, sherehe, densi, vifijo na nderemo vikaanza kurindima. Hatimaye baada ya miaka 52, Jamhuri ya Kidemokrasi ya Kongo ijulikanayo sana kwa muziki wa aina ya Lingala imefuzu tena kwenye kombe la dunia kwa kuilaza Jamaica bao 1-0.
Tumekuangalia full yapata iko, donc tunafurahi sana, victoire imekuwa yetu, tunafurahi sana tena sana. Hatujui tuseme nini, siku mingi hatucheke, lakini leo tunacheka sana. Merci sana.
Jashi tuko Goma, donc tuko na ma stress za mingi, mais Léopard inatusaidia kuzisahabu, make tunafurahi sana. Asikia na sauti hakuna tu hata tuseme nini.
Mchezaji wa klabu ya nchini England Burnley Axel Tuanzebe ndiye aliyefunga goli la pekee kwenye mechi hiyo, na kocha Sebastien Desabre aliwaaminia sifa wachezaji wake.
Les héros, c'est les joueurs, c'est ceux qui nous ont soutenus. Les héros, c'est également, on est extrêmement fiers pour toute une génération qui n'a pas pu voir son équipe nationale en Coupe du Monde et qui va la voir. Ça fait 50 ans, donc ouais, c'est important ces moments de communion, de joie. Nous, voilà, les joueurs savent qu'on est les ambassadeurs du pays et on est très fiers de montrer une belle image du Congo parce que le pays le mérite.
Kongo sasa wanajipata kwenye kundi moja na Ureno ya Cristiano Ronaldo, Colombia na Uzbekistan.